Na kina mama kutoka kaunti ya Kajiado wanaofanya kazi ya kushona na kuuza bidhaa za shanga wanalalamikia kukandamizwa na madalali kando na kukosa soko ya bidhaa ama la bidhaa zao. Licha ya serikali kuu kuanzisha mradi almaarufu Ushanga Kenya mwaka 2017 ikilenga kuwasaidia kiuchumi kwa kuwapatia soko la moja kwa moja, kina mama hao basi wamekuwa wakikumbana na changamoto kutokana na sheria duni, bajeti ndogo na pingamizi za kisiasa. Hali hii imewafanya kuuza bidhaa zao kwa hasara, huku mabadiliko ya tabia nchi yakiimarisha ugumu wa maisha yao. Serikali imeendelea kuajiri ama kujaribu kutafuta suluhisho la kuboresha soko na kuhakikisha haki zao za kibiashara.
We have organized these women into cooperatives, and we are here today with the PS and Ushanga team to make sure that any time we get an order from Ushanga Kenya, it reaches these women through the office of the Women Rep. And from today, we are going to work hand in hand with Ushanga Kenya to make sure that Ushanga is not politicized, to make sure that our women are not exploited by some few individuals who say they are from Ushanga, but they are actually exploiting our women.
We also have an initiative coming up with the national government called the Sana e-commerce platform. This is an international market where it has different languages, almost 7 languages. And we are doing this whereby the women can sell their products even internationally, out of the country, inside the country. And we're doing the last mile connectivity in conjunction with Posta Kenya.